Kumekuwa na matamasha mengi sana ambayo yanafanyika hapa nchini Tanzania, matamasha mbalimbali, lakini tamasha hili ambalo linakuja tarehe 26 mwezi wa 10 2019 ni tamasha moja la kibabe sana, ambalo tamasha hili limetarget sana kwenye yale mavazi ya kitamaduni. Tunafahamu kwamba mavazi ya kitamaduni yamekuwa mavazi fulani hivi ambayo hayapewi kipaumbele, hususani kutokana na kizazi hiki ambacho sasa hivi watu wanaishi. Tamasha la Dodoma Cultural Runway ni tamasha la kipekee, ni tamasha la kitofauti kabisa, kwamba washiriki wote wataonesha mavazi ya kiutamaduni zaidi. Tutajua mavazi ya kila kabila, tutajua kwamba hili kabila hili linavaa vazi gani, kabila hili linavaa vazi gani. Inakuwa poa sana na kutuweka katika hali ya umoja. Sisi sote ni Watanzania, hata Wagogo pia watavaa vazi lao la Kigogo. Mimi naitwa Fadhili Komba na hii ni Uhondo TV. Naenda kuzungumza na mwandaaji wa tamasha hili atuambie ni vitu gani ambavyo tutavipata siku hiyo, lakini kama nilivyokuambia tamasha hili ni mavazi ya kiasili. Shehe kuyaona wewe, shehe kuyafahamu wewe, basi utayaona leo na utaona siku hiyo ya tamasha. Twenzao. Tayari nipo na Mr. Malema, ni moja kati ya watu ambao wakakaa wakafikiria wakaona kuna kitu kina miss katika masuala mazima ya fashion. Kitu gani? Ameamua kuja na tamasha lake ambalo linaitwa Dodoma Cultural Runway. Ni tamasha ambalo linahusiana na mambo yote, mavazi yote ya kiasili. Siku hiyo huenda tukalata ugali wa kiasili tarehe 26 ya mwezi wa 10 2019. Heshima yako.
Inakuwaje?
Fresh, uko poa?
Kama kaa.
Hongera ise.
Asante sana.
Mtu akisikia kwa mara ya kwanza Dodoma Cultural Runway, kitu gani hasa ambacho kiko ndani yake?
Kitu kikubwa ni kwamba Dodoma Cultural Runway nazungumzia ni maonyesho ya mavazi ya nguo za kitamaduni. Maanake pale kutakuwa na makabila zaidi ya 15. Maanake watu wataona namna gani Wagogo wana nguo zao za utamaduni, Wamasai wana nguo zao za utamaduni, Wahehe wana nguo zao za utamaduni, Wasukuma wana nguo zao za utamaduni na makabila mengine mengi. Kwa ndio maana ya Dodoma Cultural Runway 2019 ni tamasha la maonyesho mavazi ya kitamaduni.
Kwa nini uliamua kuja na idea hii ya kiutamaduni zaidi?
Kwa sababu sasa hivi vijana wengi tumeangalia sana mambo ya wenzetu wazungu, tunasahau kwamba babu zetu walikuwa wanafanya nini zamani, walikuwa katika mazingira gani, tamaduni zao zilikuwa zikoje. Lakini pia inatukumbusha kwamba utamaduni ni wa kwetu na lazima tuuenzi. Ndio maana tukafanya Dodoma Cultural Runway 2019. Ndio.
Na umesema kwamba target, kila kitu ambacho kinafanyika kina target zake. Inawezekana kunaona kuna kitu kimemisi zaidi ukaamua ufanye hivi. Na target ya hii tamasha ni kitu gani hasa?
Kikubwa kwamba ilikuwa ni kuzungumzia industry of fashion katika mkoa wa Dodoma ni kitu ambacho kigumu sana, alafu na ni kitu ambacho nafikiri hakina nguvu. Na nia kubwa ilikuwa ni kuweza kuinua vipaji vya watu wa modo pamoja na fashion designer wa nguo katika mkoa wa Dodoma. Maanake tukizungumzia fashion katika mkoa wa Dodoma ni kitu ambacho hakina nguvu. Hata mtu akisikia somewhere kuna concept ya fashion, si rahisi mtu kwenda kuona, na ndo nia kubwa kwamba watu waweze kuelewa nini maana ya fashion, na siku nyingine wakisikia pahala kuna tamasha la fashion basi waweze kufika. Lakini pia ilikuwa ni moja ya mchakato wa kuandaa vazi la taifa, sababu tumebezi sana katika utamaduni. Nafikiri huenda katika tamasha hili la Dodoma Cultural Runway 2019 ikaweza kupatikana vazi la taifa katika hili tamasha. Ndio.
Na wewe umekuwa ni mbunifu wa mavazi mbalimbali.
Kabisa.
Na tamasha hili kwamba kuna mavazi mengine utakuwa una design wewe kama wewe.
Na mimi nita design ya kwangu kwa sababu kutakuwa na madesigner tofauti tofauti kutoka Dodoma na nje ya Dodoma, na mimi nitatengeneza vile ya kwangu. Yeah.
Washiriki mpaka sasa hivi wapo wangapi?
Washiriki huwa wanafika 30. Yeah, na mazoezi yanaendelea kama kawaida. Ndio.
Na target labda kuongeza washiriki waendelee kuwa wawe wengi zaidi.
Muda uliobakia ni mchache, kwa hiyo inakuwa si rahisi kuongeza washiriki wengine, lakini kama tumeongeza mshiriki labda yule ambaye kidogo ana experience na masuala ya modeling, anaweza akatembea, hatahitaji tena kuelekezwa kwa mara nyingine, hiyo anaruhusiwa kuja kushiriki. Ndio.
Na wakija wale mamodo ambao watahusika siku hiyo, ni kwamba watakuwa ni mamodo endelevu au utaweza kuwatafutia opportunity fulani ya kuwa labda mabalozi, watakuwa sehemu fulani, tofauti na matamasha mengine tunaona mamodo wanatumika, baada ya pale tukio limeisha basi wanapotea pale pale, habari yao imeisha. Vipi kwa tamasha hili?
Hii ni mwendelezo, hatufanyi tu Dodoma Cultural Runway kwamba washiriki tukawaacha, ni mwendelezo wa matamasha mengine yanayokuja, lakini pia itakuwa ni fursa kwa wao kupata mabalozi wa makampuni mbalimbali ambao watu watakufika hapa na wataona, na itakuwa na mwendelezo, sitaweza kuwaacha. Ndio.
Na mwakani pia itakuwepo.
Na mwakani itakuwepo, itakuwa kila mwaka. Kwa tuombe uzima.
Kwa hiyo itakuwa ni festival. Kwa hiyo kuna festival mbalimbali, kuna festival ile na kuna festival ya maonesho ambayo haya sasa yatakuwa ya asili. Malema yeye amesema hivyo, sio mimi, yeye muhusika. Na tumeona sasa hivi katika industry umesema kwamba kuna vitu vingi sana vina feli, na umeamua kuja na idea hii hapa kwamba ya washiriki hawa wavae mavazi ya kiasili. Vipi siku hiyo tutapata pia chakula cha kiasili au
Kutakuwa na vitu vingi, kuachana mavazi, kutakuwa na vyakula vya asili, lakini pia tutaweza kuona baadhi ya vitu vya kitamaduni ambavyo vitakuwa vinauzwa kama vile shanga, vikoi, viatu vya asili, kofia za asili, vikapu na vitu vingine vingi sana vya kitamaduni vitakuwa vinauzwa siku ya tamasha. Ndio.
na labda watu ambao wanashiriki, kuna chochote ambacho umewaandalia kwa washiriki ambao wanashiriki katika tamasha hili la Dodoma Cultural Runway?
Kwa washiriki nafikiri chochote kipo, manake tunathamini muda wa mshiriki na nguvu yake kuiweka katika kuja kushiriki kwenye tamasha Dodoma Cultural Runway 2019. Lazima kuna chochote atapata, lakini kikubwa tumeandaa certificate kila mshiriki atapata. Yeah, ambayo itampa thamani katika matamasha mengine, anaweza akaenda kwamba nishiriki katika tamasha Dodoma Cultural Runway 2019 akaonyesha, kwa hiyo atapata certificate kila mshiriki. Ndio.
Na kuna ugumu wote ambao mpaka sasa hivi umeuona ambao unaweza kwa namna moja ukasema kwamba mbona hapa nataka ni feli, unavyopiga hatua mbona hapa kama nataka ni feli hivi? Magumu, kuna changamoto kama hiyo?
Kazi yote lazima ina changamoto, na changamoto inakufanya wewe uweze kuongeza bidii na uweze kufikiria zaidi. Na changamoto zipo. Kikubwa ni kwamba changamoto ilikuwa ni kubwa ni kwamba katika maandalizi ya mavazi, kwa sababu katika mkoa wa Dodoma nafikiri watu wanajihusisha mambo ya fashion designer na nguo ni watu wachache. Kuna feel ni kitu ambacho kilikuwa kinanipa wakati mgumu sana kuandaa nguo za washiriki wengi nikiwa peke yangu. Ndio kitu ambacho kinanipa changamoto kubwa sana. Lakini pia wakati naanza nafikiri wadhamini walikuwa hawakuwepo, kidogo ilikuwa inanipa changamoto kubwa sana. Nafikiri kadri siku zinavyoenda wadhamini wanajitokeza, wanazidi kunipa support. Kwa hiyo nawashukuru sana na wajiendelee kujitokeza, wanazidi kunipa support. Ndio.
Wanasema kuna kazi zingine kunakuwa hakuna ushirikiano baina ya watu ambao wanafanya kitu kimoja, wanasema the same, kunakuwa kuna utengano fulani. Hata ma DJ, kuna ma DJ wengine hawapendi ma DJ wengine. Vipi kwako ambayo sasa upo kwenye tasnia hii ya ubunifu wa mavazi, una ushirikiano na watu ambao wanafanya kazi kama hiyo moja?
Ni kwamba siku zote unasema ukitaka kufanya kitu kizuri huwezi kufanya peke yako, lazima uweze kuwashirikisha, uweze kualika watu wengine. Mimi kualika madesigner wengine nafikiri ni kwamba tuweze kufanya kitu ambacho kizuri, ili siku nyingine mtu akisikia kitu kingine kimeandaliwa kama kile aweze kufika. Lakini mimi kama peke yangu siwezi kuandaa nguo za washiriki ambao zaidi ya 25. Kwa hiyo lazima washiriki wengi, lazima madesigner wengine waweze kujitokeza na wenyewe waweze kuonyesha kile ambacho nakuwa wamekiandaa watu wakaweza kukiona siku hiyo. Ndio.
Tarehe ya 26 mwezi wa 10 2019, Dodoma Cultural Runway itafanyikia hapa hapa sehemu ambapo tupo. Mpaka sasa hivi maandalizi Malema,
Maandalizi yako fresh, washiriki wapo, mazoezi wanafanya, matangazo pia yanaendelea kama kawaida. Kwa nafikiri namshukuru Mungu kila kitu kinaenda sawa.
msosi pia ugali nini.
Ugali kama wote.
Kwa hiyo siku ni kitamaduni zaidi.
Sikio ni kitamaduni, tunafikiri watu watakula vitu vya asili sana. Yeah.
Sisi kule kwetu kuna togwa pia. Kuna togwa, ni kinywaji chetu cha asili ni togwa. Nadhani pia itakuwepo hapa tarehe ya 26 mwezi huu wa 10 2019. Malema amesema kwamba tamasha hili litakuwa na mwendelezo, festival yani, kama matamasha mengine ambayo yanakuwa yanaendelea. Malema, cha kumalizia kusema kwa mashabiki wote na kwa Watanzania wote ambao fursa hii umewaletea, sababu hii ni fursa pia. Vijana kunabidi wachangamkie fursa hii.
Cha kuzungumza ni kwamba napenda kuwashukuru watu wa Dodoma na nje ya Dodoma kwa support yao kubwa. Nashukuru sana, lakini pia napenda kuwakaribisha watu ambao wako Dodoma na nje ya Dodoma kwamba Dodoma Cultural Runway si watu wa Dodoma peke yake, ni watu ambao wanatoka, ni watu ambao wanatakiwa wawe nje ya Dodoma, wanaruhusiwa kuja kushiriki kwa namna moja ama nyingine kuweza kukamilisha hili tukio. Na tarehe 26 mwezi wa 10 tutakutana hapa ndani ya Polygonal Club Dodoma Cultural Runway, ambia tunavimba kitamaduni.
Kwa nini umeamua kuiweka Dodoma, Dodoma, Dodoma? Kwa nini usingetafuta jina lingine? Afu Dodoma kwamba mtu mwingine wa Morogoro anaona kama hii mbona imekaa Kidodoma Dodoma sana. Ukufikiria hata kutafuta jina lingine la kupachika hapa?
Jina lingine lilipatikana, lakini nasema kwa ngoja tuanzie kwa Dodoma, lakini jina lingine lilipatikana. Yeah. Ambalo siwezi kulizungumza. Yeah.
Asante sana.
Nashukuru sana.
Sisi tunashukuru pia kwa time yako.
Asante sana.
Wanasema anza kuthamini kitu cha nyumbani, alafu ukitoka hapo utakuwa na uwezo mkubwa wa kuthamini kitu kingine cha jirani yako. Mpende jirani yako ambaye unamuona, alafu uwezo kumpenda jirani yako ambaye humuoni. Au vipi? Hata Mungu Ukiwa unasema unampenda Mungu alafu jirani yako haumpendi, basi huwezi ukampenda Mungu ambaye haumuoni kabisa. Hii ni Uhondo TV. Amezungumza Malema kuhusiana na tamasha la Dodoma Cultural Runway ambayo itafanyika tarehe ya 26 mwezi wa 10, mwezi huu yani 2019. Tunahitaji pia ushiriki wako, tunahitaji pia support yako, tunahitaji kila aina ya support yako ambayo wewe unaona kufika kwako inawezekana kufanikisha kwa zoezi hili kwa kijana mwenzetu. Kijana ameamua, amethubutu, ana nia, anaweza. Kinachofuata sasa ni kumshika mkono ili maisha mengine yaweze kuendelea. Mimi naitwa Fadhili Komba na hii ni Uhondo TV. Kitu cha muhimu usiache kusubscribe, like, comment na kushare. Unaweza pia ukapitia Instagram ukaandika Uhondo TV underscore online, itakuwa poa sana. Nyuma ya kamera alikuwa director Chata Bwax ambaye amefanikisha mchongo mzima mpaka leo umefikia hapa ambapo wewe unautazama. Kesho nao ni siku.